Namna.
Toka pa karibu na mimi.
Guy, nakuja kuangalia kitu umevaa unanigonga.
Mbona mshika unda kanini?
Ni yako.
Huu ni juu.
Uko
Songa. Eh. Nini?
Ni mbaya.
mpaka na bleed damu.
Hebu njoo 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 njoo.
Ana
Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love, thank you for the support. Guys, leo mnaona tuko na daktari, tuko na Peter. Peter ame hiyo nini? Sawa tu. Ndio nini chain? Kwa ni gold real ama?
hii ni gold.
Ni gold real.
Real.
Eh. Guys, msimteke nyara, kila mtu penye anakaa. So guys, tuko na daktari, brother ya Peter na Peter na Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, nawapenda sana, so acha wasalimie. Tujue tunafanya nini hapa, tunangoja nini, whatever. Peter.
Hi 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 guys.
Uko sawa?
Ah, niko sawa kabisa.
Hivyo tu.
Ah, hivyo.
Sawa. Daktari anasalamia mwisho.
Saseni wadau, ni Kim hapa, brother ya Peter.
Wamekuita babe kwa comment section. Mbona hiyo babe?
Sijaona, najua si tuko hapa hivi Nishapendwa.
Umependwa.
Inafaa hivyo walai.
Uko single?
Very single.
Eh, semi kitu. Ah.
Lakini story ya wanawake sitaki.
Eh.
Wenye amefanya Peter? Ah, mimi sitaki.
Hutaki hizo story.
Wacha ikae.
Kuna wanawake wazuri, si wote wabaya kama Amina.
Nitaenda tu pale na nio. Inaitwaje? Children's home nita adapt tu mtoto. Na nile.
Si mbaya pia, si maoni mabaya. Aha, daktari. Habari ya mchana.
Nzuri sana. Labda yako.
Umetuita hapa, tuko salama. Umetuita hapa tuambia tukuje, unataka kutuambia moja mbili tatu. Sawa, tuko hapa kusikiza.
Kweli. Kwanza ningeweza kukueleza ya kwamba nimeweza kuwaita hapa kwa sababu sio nyinyi peke yenu ambao nimewaita. Nimeweza kuita wale wasichana ambao niliweza kuadhibu.
Haya, kuna Amina anakuja.
Nimeweza kuwaita manake nilivyowashughulikia tulielezana waweze kuja siku ya leo, manake kuna mambo mengi sana. Na niliona ya kwamba nisipowasaidia kuna vitu vingi ambavyo hamtaweza kujua.
Oh, so uliamua kuwaponya.
Ndio, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka kuweza kueleza na kufichua.
Mbona?
Niliona nikiwaadhibu kabisa tutaweza hata kuwapoteza pengine.
Na mbona Lol ulimwadhibu once ama kuwa na story, kuwa na fiche fiche mingi kama za hawa?
Ndiyo, manake Lola hakunifurahisha kwa sababu kuna vile aliweza kuniongelesha vibaya nilivyomuita tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini hakuweza kunitii. Nikaona wacha tumalize mambo yake haraka. Jinsi nilivyokueleza, kuna mahali huruma inatumika na kuna mahali ambapo huruma haiwezi kutumika kabisa. Ukiweza kunisikiza nitaweza kusaidia, lakini kama hutaki kufuata mambo yangu sitaweza kusaidia kamwe. Ndio maana niliamua kumaliza shughuli yake kabisa kabisa. Lakini hawa jinsi nilivyowaita waliweza kutii na kukuja, nikaweza kuwasaidia nikawaponya. Manake kama singewaponya kuna vitu ambavyo havingeweza kufichuka.
Oh, sasa kuna vitu fiche fiche.
Ndiyo, kuna vitu fiche ambavyo nawe ninafaa kuweza kueleza, nieleze huyu kijana, nieleze huyu kijana na watu ambao wanatuweza kututazama waweze kujua maovu ambayo yule msichana anayo. Manake kuna mambo mengi. Wacha waweze kukuja, wakishafika ndo ndaweza kueleza ni mambo yapi hayo.
So karibu kufika.
Wakiwa wapo karibu kabisa.
Peter, wacha nichukue kiti nikae kwanza juu. Na nimechoka. So pia nilikuwa nakwambia, acha nikae hapa. Ni ukuwe mpole. Juu ukisema like kwanza rabsha mingi kupigana kufanya nini? Trust me utasaidika.
Leo nao.
Tutakuacha hanging, utabaki kuwa hivyo mwenyewe unaweza kujisaidia, unataka kujisaidia. Amda kwenda kwa serikali wakusaidie.
Ah ah.
Mbona?
Mimi nataka daktari, nilianza na daktari na ni yeye nataka nimalize na yeye.
Mbona hujaamua uende kwa DCI kwa vitu kama hizo uripoti?
DCI ni pesa tu ataweza kukulia na vitu zake hazitarudi.
So unataka tena kusaidia. But ndio maana nakwambia ni ukuwe mpole.
Leo nao nitakuwa mpole.
Yaani ukuwe mstaarabu, ukuwe mgentleman. Juu kupigana pigana mimi sikupenda.
Hata ile siku ni ama mademu ndo walinifanya hadi nikawapika. Sikuwa na hiyo nia. Ndo walikuja juu na mimi ikabidi nikuje juu.
Brother ya Peter, pia na wewe pia.
Jaribu kuwa mpole. Jaribu kuwa mpole. Juu naona mkipigana pigana ndo anakuja. Mkipigana itasaidia.
Okay, juu ni mimi kama kawaida, si unajua tu mimi hukuwa mpole, lakini
Sijakujua, nimekuja tu hiyo siku mkikuja.
hiyo siku hata wewe si unaona tu mimi before niongee tu mimi kwa tu nime.
Hiyo uliwekelea makofi.
Hiyo no day one alikuwa ameniboa.
Yeah. But sasa mkikuwa harsh hamtasaidika.
Manake kwa simu unajua kwa simu alikuwa na ile pupa fulani kuongelesha vibaya nini nini. So unajua ile kiburi.
Sawa. Mmefika? Sasa tujawaletea viti.
Ah, leo.
Hata mwezi kwa magentleman.
Ah, uongo.
Mama simame waketi.
Ai.
Hataki kukaa.
Waketi chini.
Nisimame.
Si tunasimama.
Ai.
Wewe unarushanga mdomo kila saa kila siku.
Ama tukae tu face hivi. So Peter, ndawa watu wamefika. Tusalimie kidogo.
Saseni.
Unasalimia nani?
Ona huyu.
No, Peter.
Hata furahi nimekusalimia, furahi sana.
Peter tumesema aje?
Hmm?
Nimekwambia aje?
Nani?
Nimekwambia utulie.
Ai.
Tulia.
Nikitulia. Na watu.
Salimia
Nasalamia huyu ama watu.
watu.
Oh, sasa ni hope mko pwani wote.
So mmeitwa na tunashukuru kwa mmeitikia mwito. Mmefika. Sasa sijui mtakaa chini. Daktari unasema aje? Mama simame si wote.
Tuweze kutoka hapa twende mahali pazuri, manake hapa naona mazingira sio mazuri kabisa.
Sawa. Simama.
Tuweze kunyanyuka.
Twende wapi? Ai, kwani mko parade? Mko parade ama? Peter uko na hasira but nikuomba tu utulie. Usimwangalie vibaya. Unajua uko na hasira, I know, I understand you. But you just have to relax. Jero ukasirika utasaidika.
Unajua kulala for almost 4 hours.
I understand, najua, but sasa ukikasirika itasaidia nini?
Okay, mimi sijakasirika. Unajua
Peter amekasirika, like anaangalia Amina vibaya sana.
ni ile uchovu venye ameng'ang'ana usiku mchana.
Sikumtuma broad, sikumtuma. She. Unajua kulala for 2 hours.
Endelea kuongea hivi.
Nilimtuma.
Hiyo mdomo itaisha.
Naongea, mdomo ni yangu.
Mdomo itaisha. Hiyo ndio kitu najua itaisha.
Hiwezi isha. Isha ndio nikufurahishe.
Vile mliitwa, mle mjua kufanya nini hapa daktari?
Tuliambiwa tukuje tuombe msamaha, tulete amani.
Aliwaambia aje? Alafu sasa ni amani mmeleta.
Sini ameanza mdomo.
Hata kuwaponya mmanza na vurugu.
By the daktari, asanti. Kia asanti sana, tulikuwa tunaumia, asanti.
Bado mnaleta mdomo.
But si ati alitusaidia hivyo sana ama.
Amina,
Tulikuwa tujiponye pia.
mngejiponya?
Sisi wenyewe ndio wachawi like
Mbona mkujiponya?
ni venye yake ni kama ilitulemea kiasi hivi. Ndio maana tukarudi kuomba msamaha, akatusamea. Asante daktari.
But si ati tulikuwa hivyo that sorry.
Lakini si hivyo ati ilikuwa lazima, ni venye tulikuwa tunaumia.
Ilibidi.
Ilibidi tu.
Kumbe mnaweza nyenyekea.
Wasichana.
Tunanyenyekea, ukituangalia hivi tunakaa kunyenyekea kwa nyinyi.
Wanyenyekea kwa nani? Kwa daktari?
Hata kwani ni president.
Tulitaka tu kuponywa, alafu si unajua tu mtu akishapata kenye anataka lazima turudi vetu.
Yaani mbona uliwaponya? Si bado kuna kiburi. But amesema nyinyi kuna viburi, aliwaponya tu kuna reason.
Nakuanga nayo.
Amesema kuna aliwaponya no with a reason. Hakuwaponya tu bure sababu alifaa kuwaponya. Aliwaponya with a reason.
Ilikuwa tu lazima tupone.
But very soon unajua hiyo reason ni gani.
Sijui. Hakuna reason. Ni vetu aliona kitu acha hivyo.
Si anajua tuko na vitu, si anajua tuko na vitu zao.
Nitamrudia.
Sasa hizi taka tuumie, atakubali aje tuumie? Tutaumia aje? Hatuwezi toa vitu na tunaumia. Hatuwezi, hapo napo hiyo haiwezi.
Ndio maana akawaponya.
Eh.
Okay. Daktari, umewasikiza?
Ndio.
Mpira kwako.
Umeona jinsi wanavyobwabwaja mdomo. Jinsi nilivyokueleza kwamba sikuwaponya kwa kutaka, niliwaponya kwa sababu kuna mambo ambayo napaswa kuweza kuwaeleza. Ndio maanake niliweza kuwaponya ili tukuje pamoja tuweze kuzungumza kwa pamoja. Kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa na ambacho nimeweza kuwaita ili tukusanyike mahali hapa ni kwa sababu huyo hapa na mwenzake Kwanza sana sana huyu hapa.
Ati?
Anaitwa Amina, si mwenzake.
Amina si.
Mwenzake nani?
Mwenzake ni wewe, amesema huyu na mwenzake.
Wewe na wewe unapigiwa tu kelele.
Msichana, wacha nikuweze kukueleza ya kwamba niliweza kupa mashauri yangu manake, na nikakuonyesha jinsi ambavyo nafanya kazi, nikidhani uliweza kuonja uzito wangu.
Ulionja?
Hata si kionjo kwa yetu, hiyo ni nothing example.
Serious?
Hiyo ni example kwa kitu tunaweza wafanyia.
Aliwaonjesha, alisema amewaonjesha tu. Hiyo ni kionjo.
Kionjo ni yeye na watu wa kwao.
Hata ilikuwa kionjo kweli.
Daktari?
Si ndo?
Ilikuwa nini?
Ati kionjo. Unajua kionjo?
Arudie tena.
Ah.
Tumejipanga sasa hatuwezi.
Oh.
Wacha kwanza tufanye ile ambacho kimeweza kutuleta hapa. Huyu msichana huyu, kuna mambo ambayo niliweza kueleza ya kwamba iwajihusisha na mambo ya kishirikina. Kuna mambo ambayo niliweza kueleza wana mambo ya kishirikina sana sana huyu hapa, kwa sababu kuna mume wa mtu ambaye amemweka kwenye chupa.
Eh?
Umewamka.
Amemweka kwenye chupa.
Namwambia nini? Nenda wapi?
No namna.
Toka pa karibu na mimi.
Guy!
Mbona mshika undaka nini?
Nakuja kuangalia kitu umevaa unanigonga.
Ni yako.
Huu ni juu.
We songa.
Uko na
Eh. Nini?
Ni mbaya.
mpaka na bleed damu.
Hebu njoo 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 njoo.
Anakuja kufanya nini karibu na
Huu ni juu.
We.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Uko unataka nini kwa Peter kwanza?
Si nilikuwa naenda kuangalia photocopy amevaa.
photocopy.
Ah, ngoja, ngoja, Peter, Peter.
Photocopy.
Shh.
Unaita kitu.
Pita, niliweza kueleza ya kwamba acha
Peter, Peter.
Ona.
vurugu.
Peter, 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 Peter.
Hawa wajinga sana hawa.
Nimesema amani kuwepo.
Uko unataka nini kwa Peter kwanza? Tete ngoja kidogo.
Nilikuwa nataka kuona photocopy amevaa hadi
Tunaangalia kitu amevaa hapo.
Hii ni
si gold.
Photocopy gani?
photocopy.
Ni photocopy kwani
Ah, pita njoo. Njoo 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 njoo.
Jai, jaribu.
Wewe mguze ako hapo.
We.
Ina kakopi.
hii kitu inakupatia kiburi.
Hii ni copy.
Hiyo ni
Hebu angalia.
Hii ni gold.
copy.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Tulia kijana.
Gold ni wewe.
ngoja.
Nisikize mimi.
Uko unaitaka?
Tusikize daktari.
Ezeni kutulia.
Hii nataka nipeleke wapi?
Itakurisha mwaka mzima.
Mwaka gani?
Inalisha, ni wewe inalisha hati mwaka.
Nyamazeni.
Mwaka nini? Kiatu yangu umepeleka.
Uko na viatu, hii ni kiatu.
Peter, ni stop.
Ni kiatu.
Hii ni kiatu
Ni
Noisy.
hii.
kiatu. Inakulisha na generation
Ya zombi.
Na wewe uvae yako ndio ujue kushika
yako.
Nyamaza basi, tulia.
watu.
Ni yangu ndo nijua kushika watu ni kushika kwa nini
Ndoi.
Kwenda.
kushikiwa?
Tulia basi.
Huwezi shikwa jua una kitu umevaa hapo.
Natulia nini wewe nawe? Huo ni kitu huwa anatufanyia
Hebu pia tuondoke
Uko unataka
huo.
hapo.
hii? Uko unataka chain?
Hii nilikwambia itakulisha.
Nilikuwa nataka kuona kama ni piwa. Inalisha nani? Inalisha
Wewe.
Mpe, hebu mpe, anaitaka.
nani? Inalisha nani?
Unaitaka?
Wewe. Kwanza tu kuona.
Hii hautafika bei.
Nikujie. Kuja.
Tu
Amina, please.
You want problem, come.
Amina.
Kuja we, hebu songa.
acha kujifanya.
Pita, pita, pita njoo.
Pita kuja. Pita uliambiwa aje?
Kuja. Ni chako nataka
Pita utapewa adabu na daktari, tulia.
Pita njoo nikuonyeshe.
Piga hizi maviatu hapa.
Wewe acha tu.
Pita, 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 Pita nakuomba. Tafadhali Pita, Pita.
Kijana chana.
Kijana unavaa socks ya pink aje, aje.
Una mdomo wewe.
Gai, ndio utamrukia hivyo sister yangu. Unanisikia wewe?
Ukam.
Kuja.
Mwingine purple.
Utakula viatu hapa sasa wewe.
Ona.
Kuja, kuja.
Socks ya pink.
Ona huyu wewe.
Kuja, kuja.
Socks ya pink.
Wewe na hiyo mdomo, kwa nini unatoroka juu kupiga?
Ona Pita. Ah.
Wewe, nitakupiga na hiyo kitu yako fake.
Unanga nguvu toka.
Tulia basi.
Wewe.
Takuwa kujusa hapa peke yako. Nyote nakupatia kiburi.
Utakula maslippers hapo.
Mimi si mtu wa kutishiwa vile unadhani hivyo.
Pita, Pita kuja. Pita kaa utulie hapa.
Kuja. Kuja. Kama kuja.
Mnakimbia mnaenda.
Utapewa adabu saizi Pita, daktari tulia.
Ni mademo ananifanya.
Sana nao akae. Sana nao madem.
Kijana, nilikueleza sitaki vurugu.
Pole daktari.
Ndugu mgangana na
Weka amani.
Samani daktari. Samani, samani.
Weza kuweka amani kijana.
Sawa daktari.
Tuliza jazba.
Sawa.
acha kuongea photocopy.
Njooni huku.
Nani Amina please.
Kijana, nitaweza kuadhibu.
Amina please kuja ukae hapa.
Hebu acha please yako.
Sikuja. Wewe na wewe ndio unaanzisha hizi madrama zote bado unaongea.
Toka hapa mbio pia wewe.
Njooni huku.
Haya kujeni.
Jinsi nilivyowaeleza ya kwamba huyu msichana ameweka mume wa mtu kwenye chupa, na huyo mke sasa hivi wateseka sana.
Kwenye chupa.
Sijaelewa daktari ati.
Ameweka mume wa mtu kwenye chupa.
Huyu ama huyu?
Kwa nini wachawi hawa wanawake?
Huyu hapa, huyu msichana.
Wewe ni malaya hawa watu.
Mi malaya mamako.
Uko na bwana mwingine kwa chupa?
Inawahusu na nini? Usi alisema mi ni mtaro naweka hivi ndo anisatisfy.
Kumbe wajua.
We shut up.
Wewe pesa zangu ndio ulikuwa unatumia kuleta
Daktari, endelea kwenye chupa.
Upe ujue hiyo story.
Pesa yako ndo nalea nayo wa babas.
Kwa chupa tena. Hebu hata huyu tungemweka kwa hiyo chupa.
Ameweka mume wa mtu kwenye chupa, na kila kitu ambacho anayefanya ni Anafanya bidii huyu kwa
Cucumber babies.
Wewe ndio ulikuwa uko sijui ni wapi mahali ulikuwa na mashuga mami.
Mimi nasikia tusikie.
Wana nita sugar mami. We! Juu sugar mami venye wanaka.
Wewe point kaka yangu.
We ndo hata kuniletea mdomo.
Na chupa ikutoshi kama kuchukua chupa.
Hata kuniletea mdomo.
Achana nao, kwa gentleman, achana nao.
Ah, masi sasa kwani kila saa kushinda nimetulia.
We na wewe mtu
Atulia basi tena.
Wewe tulia.
anawapatia ego na nguvu.
Wewe ni mkebe.
Heri mkebe.
Unaita mkebe ninakuvalisha na generation yako yenye inakuja 20 years to come.
Ndio inafanya unatufuata fuata.
Daktari, tunipee dakika 5 tu nidili na hao watu.
Tulia.
Una deal na kina nani? Kuja, kuja.
Nipe tu dakika 5 tu nidili na hao watu.
Dakika 5 niwe kuja, tatu kuja.
Na wao.
Dakika 5 kuja.
Mpa tu daktari hapo hapa, tunamheshimu.
Hujamheshimu kwa zunda kupigana bado.
Nimeacha tu.
Acha vita ianze.
Ni nguvu hauna, si umeacha tu.
Unataka kufanya nini?
Kwani sinaona vile brother yake ako na kiburi sana.
Unataka kumchapa?
Kuna
Namgoja. Eish, kwani ni kesho? Wewe nitokea hapa.
huyu anajifanyanga kama Holy Mother Mary.
Hebu toka hapa. Huko hata mlimtoa wapi?
Unajikanga kama Holy Mother Mary. Toa kitu hapa ama nirushanishe na huko.
Kumbe ni vienyeji.
Karibu.
Vienyeji zenye babako na brother yako walipenda.
Vienyeji mamako.
Zenye babako na brother yako walipenda.
Wale ni vienyeji.
Eish.
Vienyeji tu, ina shida. Ina shida.
Hawana kati ya watu hao.
Hai sawa.
Wapi? Au ukitupenda?
Tunawasukanga. Ukiangalia mwili tunakaa kudili na nyinyi chokora. Kwanza wewe. Teri huyu mganga wenu.
Unamtaka mganga? Ni daktari, unamtaka?
Siwezi mind kudili na ni kondo.
Hata labda ako na dawa ya kusikia mzuri.
Nani huyo?
Niambie daktari. Siwezi mind kumdate.
Unaongea hapa nini na babako alikuwa anataka sisi.
Daktari, nakuomba unipe dakika 5 tu nidili na hao watu.
Jioni dakika 5.
Niongee nao.
Daktari, pole.
Uliweza kunipa kazi. Kama ungetaka kudili nao ungeweza kudili nao. Kazi ambayo nilipa na kuja kufanikisha mwenyewe.
Mnamkosea heshima by the ama aende basi mdeal nyinyi.
Hapana.
Sivyo masi. Unajua shida ni hii.
Juu last time kulikuwa na vurugu akanyamaza. Leo pia na vurugu. Maana ni mwala tu aende afanyie watu wengi.
Unaona leo nimetulia masi.
Kuna wasee wengi anataka wasaidie. But ame humble tu akakuja
Unajiongoja mtu
Ndio maana mimi nisemaje samani daktari.
hapa.
Unaona leo mimi nimetulia.
Peter please tulia.
ama demu wanaendelea kutuingilia.
Ama kuachia deal nao.
Ama mama, hapana.
Au muachie deal nao. Daktari ama muachie deal nao.
Hapana.
Nitaweza kuadhibu.
Mkuwe na heshima.
Mkuwe na heshima tafadhali. Mkuwe na heshima tafadhali.
Tunakutaka.
Jamani mkuwe na heshima.
We kwenda ni nini?
Heshima gani? Wewe uko na heshima tebu.
Ngoja, hebu ngojeni. Ngoja, ngojeni.
Nitaweza kuadhibu. Wewe nitakupa miguu ya ng'ombe ukiweza kunishika, na wewe nitakuwekesha pembe kwa kichwa.
Sina shida.
Tuweke hata ukitaka tuweke huko kwingine.
Wengine ni wapi?
Huko kwingine.
Ni wapi?
Tunakutaka, mimi nakutaka.
Yaani hawakuna tu. Yaani
Endelea, endelea daktari.
Hata daktari tutawezana naye kushinda this.
Maybe atatupea vizuri na majina.
unashinda ukipiga piga hapa mdomo na kinyembenea tepa.
Ninashika nguo. Nijaribu.
Ha?
Daktari endelea. Daktari endelea.
Tafadhali heshima kidogo.
Endelea daktari. Pole kwa kusumbua.
Jinsi nilivyoeleza, amefanya msichana wenyewe ameteseka sana. Msichana wenyewe ana mtoto. Mtoto anafaa paswa aende shule, lakini mtoto haendi shule kwa sababu mume wake amemweka kwenye chupa. Hiyo familia inateseka sana sana kwa sababu ya tamaa zake za hela.
Oh, amechukua ako na bwana ya mtu ameweka kwa chupa.
Ameweka kwenye chupa,
Haongei lakini mtu kwa chupa ndani ama unamaanisha aje?
ameweka kwenye chupa kila kitu ambacho anakisema.
Oh, amemkalia chapati like amemkalia.
Ndio. Na ndo manake hela zote anaweza kuzichukua. Hiyo familia ina hata chakula. Familia inateseka, mtoto hajaweza kwenda shule kwa sababu yake huyu.
Magaidi.
Familia inateseka sana, ndo manake nimeweza kumuita hapa.
Daktari.
Na yule hata hayuko mbali, nikiangalia katika darubini yangu.
Mnasikia kweli? Au nasikia peke yangu? Mimi nihusu actually.
Nasikiza, ndio maana nimenyamaza.
Kwa sababu
Upite usikii.
Nasikiza.
Asikiangi.
nilipokuwa nafanya kazi niliweza kumuona.
Naona vile alipata E. Asikiangi huyu.
Na alipata emergency na amekufeed miaka yako yote.
Naona alipata E. Wewe ndio nyamaza, unaruranga
Sawa.
Wazazi wako wanaweza kufeed hivyo?
mdomo kama taa.
Wazazi wako wako na hela?
Alafu tukianza kupigana hapa mnasema sisi ndio tunapenda vita.
Huwa anarusha mdomo kama
Ha?
Vita!
mfereji na wakina
Ai, ni ya kwangu, mdomo ni ya kwangu, wataka nini?
Vita!
Mdomo ni ya kwangu, wataka nini?
uifunge.
Siwezi ifunga, njoo ifunge.
Ifunge.
Utakula pati pati za mdomo wewe kijana wewe.
Waweza? Patipati nini? Kijana nini? Mimi ni wako nini?
Daktari endelea. Pita umesikia amesema nini?
Tulia kijana.
Umesikia vile amesema daktari?
Huyu daktari hii kukua useme ni wenye nimeweka kwa
Nielezee amesema nini?
Tulia.
chupa.
Ati?
Hii kwa sema wenye nimeweka kwa chupa, hiyo ni business yangu.
So ni ukweli unamwambia nini?
Kwa nini anasema hizo zote? Hata mtu anawekanga siri.
Ilikusema mimi nilikusaidia hii kitu. Ilikusema nimeweka mwingine.
Story ya kuweka chupa nini? Si mnataka mali tena mnataka kujua vitu mingi. Sasa mnataka kutuchukulia kila kitu.
Nashangaa.
Ah, pia wewe enda. Pia wewe unatoka hapa mbio. Ati daktari. Daktari waharibu maneno.
Anataka huwa akishatuacha turudi village.
Kwani hujui kutafuta wanawake? Hao ni akina nani ulienda kutafuta?
Mi siwezi suofa.
Huyu ndiye alinikatia kwanza.
Daktari, mimi na
Mimi
Mimi
swali.
nikusuke.
nikakukatia mimi.
Nilikuwa nafanya kama waitress.
Ushaisikia
Ulikuwa unafanya kwa mjengo nyurumani, ilikuwa nimekuonea. Unajua kitu imefanya nikaeneo hizo years zote ni juu ulikuwa unaenda Australia. Nilijua nitakukamua.
Na hizo pesa tungekuachia hivyo.
Unaona hiyo pesa nilikuwa nalipia nayo rent saa zingine ukishindwa. Hawa baba walikuwa wananikula wananipatia hiyo pesa. Ilikuwa saa time pesa unatuma na refund.
Including babake, including babako.
Ati nilimwona. Nikukatie wewe.
Wewe ndio ulinikatia.
Niachana umerili huko nje nikuje kukatia.
Haya, umesikia nini amesema nini? Daktari.
Daktari, nimesikia kitu ameongea.
Sema vile amesema. I want to hear.
No time. Kuna time ya kunini. Nilisikia kila kitu.
Unanga.
Haunanga na vitu bandia.
Unanga.
Bro, ulisikia?
Mimi nilisikia.
Alisema aje? Pita usikizi, pita itakuramba.
Mimi hata Masi. Mimi hata mimi nimeshtuka.
Kama demu ndo wanani.
Si mbona hata nimeuliza kakangu, au ni akina nani alienda ukatia?
Fanya hivi.
Umesikia nini?
Au ni akina nani ameleta kwenye familia, eh? Sasa hebu niambie, mwanamke anaweza eka mwanaume kwenye chupa? So mimi ndio mimi nataka kuwa na swali, eh?
Umemwona?
Na yeye hajawekwa daktari.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza daktari. Juu brother yangu anasema ni yule mwanamke aliyemkatia. Eh? So nataka kuuliza daktari, huyu mwanamke alimkatiaje? Alitumia madawa? Manake nakumbuka sisi tukienda kwenye hoteli alikuwa mfanya kazi pale. Na yeye anasema ndugu yangu alikuwa afanya mjengo. Alikuwa afanya wapi mjengo wakati mimi mwenyewe si tuko na mali nyumbani before kakangu mwenyewe. Eh? Alitoa wapi pesa kwenda majuu? Eh? Kama alikuwa oh mjengo mgani?
Hiyo pesa ya wababazi walikuwa wananikula ndio ilimpatia visa ya kuenda.
Including babako.
Hebu daktari tuambie hapo sasa. Bro ameuliza kitu.
Kijana umeweza kusema nini?
Ameuliza kama huyu pia amekuwa kwa chupa ama huyu ako fresh fresh.
Huyu ndo alikuwa katika hiyo harakati ya kuwekwa. Kama angeweza kunitafuta mapema ingekuwa ashawekwa, lakini jinsi alivyonitafuta nitaweza kumsaidia, halitaweza kufanyika hilo kwa sababu nimeingilia kati na
Da. Jama.
Hivi.
kwa sababu ni jukumu langu kuweza kusaidia watu. Nilipokuwa katika harakati ya kusaidia huyo kijana, nikaweza kuona yule mwanamke ambaye nimeeleza
Ako around, ako wapi mwanamke?
amejaa na majonzi sana, na ukiwa na mwanake hata ukimwona utaweza kumhurumia.
So huyu ameweka bwana yao mwanamke.
Ndiyo, mwanaume asaidii nyumbani.
Nimemweka, siwezi kataa, nimemweka. Nimemweka, siwezi kataa, nimemweka.
Msikize. Jamani msikize.
Umemweka.
Kaka msikize.
Nimemweka na wewe ungechelewa hivi, wewe na familia yako yote ningeweka kwa
Wewe amfanya nini?
Na aka kakitu aka.
nyungu. Kila time ni kuwakoroga. Bahati yako iliangukia hii kondo naita sijui daktari.
Niko na swali. Mbona uliweza kumweka wakati ana familia?
Mbona ulimweka? Nauliza daktari. Unajua kuna familia yake ndio ukamchukua. Bibi yake anateseka na mtoto.
Nilimweka juu nampenda. Na since Luke alikuwa very stubborn, achana na iko kimama. Ningefanya nini? Ilikuwa nimweke kwa chupa. Juu pia alikuwa na plans za kwenda United Kingdom. So niliona nikimweka hapo, sasa sijui mbona nakwambia.
Just tell me.
Hebu niondoke.
Sema.
Sisemi.
Yenyewe. Wanawake ni shida.
Unajua ukifanya kitu
Wanawake ni nyoka, wanawake ni nyoka, si shida.
Mimi ni your mother.
Uliona wapi Adamu na Eve wakiwa marafiki? Ulionea wapi?
So daktari, mama tuweza kumwendea ama tumsaidie aje asaidike apate haki yake bwanake. Kama bwanake ni mzuri arudiane, kama ni mbaya ujue unamsaidia. Kwa sababu sema ako na machozi.
Hiyo mama anateseka sana kwa sababu mume wake amepotelea nyumbani kwa huyu hapa.
Mdomo kaa bakuli.
Mwanaume haji nyumbani, mwanaume alipi nyumba.
Mdomo kaa bakuli.
Huyo mama anateseka sana na mwanaye.
Mdomo kaa bakuli. Nembe nembe. Yaani
Pita.
Tutaweza kumuita, nitaweza kutuma huyu, manake huyu
huku
Nani sikia, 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 sikia.
hapa nitaweza kumtuma jinsi nilivyomwangalia, ataenda haraka sana kumchukua mahali yuko. Nitaweza kutuma huyu jinsi nilivyokueleza aweze kwenda kumchukua mahali yupo, manake sikuweza kumwacha mbali.
Ah, mko naye?
Sikumweza kumwacha mbali jinsi mlivyoniita, nilienda nikamchukua nikamweka
Tunaweza ongea. Tunaweza ongea vizuri.
kwa sababu nini?
mahali kwanza nije nizungumze na nyinyi.
Wewe usiniboe, nimestruggle na huyo mwanaume sana, siwezi taka aende.
Kijana niliwaeleza mweke amani.
Tafadhali usiwaonyeshe huo mama, usiwaonyeshe. Lakini nimehangaika na huyo mwanaume sana, usiwaonyeshe. Unaweza patia huyo bibi yake. I don't mind.
Guys,
Wewe nimestruggle na yeye, tafadhali.
Tumweke kwa chupa hizo miaka zote.
I beg, tafadhali.
acha
Usimwende.
Ah, mimi naona muendea.
kunichekesha. Pita
Ah,
Usimwende.
upeane.
namuendea.
Atapita apeane kwa huyo mwanamke.
Ah ah.
Abaki na ule.
Usimwende.
Hamna tatizo, ni sawa.
Usimwende. Unadhani anakubembeleza? Simwende.
Daktari, usimwende.
En mwendeeni, acha mwende.
Namuendea.
Ako kwa chupa atoki, mwende.
Wewe unamwendea, unajua penye yako ama unasema nya, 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 nya.
Huwa anaona nampiga magoti anajiona ni Jehovah Witness.
Eh, pia usinilete. Chakula slippers.
Peana huyu, peana huyu.
Wone simwachi till infinity.
Pia mama kwa huyo mama huyo.
Ni mkitu kushinda huyo.
He, unaweza compete handsomeness
Husband snatch.
Hata Zuchu alisema siku hizi kushare mabwana ndio fashion ya wanawake.
na kondoo. We kushare huyu hadi unaweza mtaka unaweza mchukua ukitaka.
Umchukue.
Haya, unaambiwa picha uchukue sister yake.
Huyu.
Huwa anaweza mchukua kitaka.
Unasikia? Wamesikia vizuri?
Na kwambia huyo ni mhot.
Ah, Masi.
Anageuka.
Soon tunaenda kufanya wedding na pesa.
Masi.
Serious.
Kwani am I joking?
Masi. Hata ukienda kufanya harusi asiende kufanya harusi.
Harusi tunayo, tunayo.
Ah, toa kinembe wewe. Ah, kinembe yako toshe mara 5 kwa siku bado yanuka.
Wapi? Wapi? Wapi?
Muone.
Huko ishai kukula.
Wapi? Sasa hii inanitosha, hii inanitosha hii.
Ishai kukula.
Unaona kakukula malaya?
Hii inanitosha.
Wafikiri kwetu kulanga malaya.
Inanitosha, inanitosha mimi.
Sawa, daktari pole. Akina sahau paka nani pole.
Hebu.
So umesikia mama daktari atakutuma.
Eh, daktari nitume. Mimi nataka kwanza nitume nimuendee.
Muendea kujeni wa fix nyi wote.
Waende na mtu wake watu watatupa kwa chupa.
Utanisaidia kumfix.
Sasa kufix nani?
Tawa fix. Wewe huo maybe unamtaka.
Mpanda ngazi ushuka, mpanda ngazi ushuka, mpanda ngazi ushuka.
Mpanda ngazi ushuka. Mimi nataka kushuka mimi. Nataka kushuka.
Kidogo. Wacha tuweze kuendea yule mama. Au ndaweza najua jinsi ambavyo ndaweza
Muende.
Fupi.
baada ya kumaliza kila kitu najua jinsi ya kuadhibu. Huo mdomo utaweza kuisha.
Yes. Unasema hapa ulitufanya tukakaa maku kwenye tuko na
Tawaadhibu.
Labda uturoge sasa.
chawa, unaona utatuweza next time. Nonsense.
Na
Kwa mnajua
Do your
mmejipanga kweli.
Sisi tunanyamazanga wakati imetulemea.
worst.
Hawa mniachie, ndaweza kuadhibu wakati unapofika. Nitawashughulikia, msiwe na wasiwasi. Najua jinsi ya kuweza kuwanyamazisha. Wacha sisi tuende, nieleze huyu kijana mahali huyo msichana yupo, aende aweze kumleta tu kuja tumalize kila kitu.
Si tungoje tu.
Ndio.
Sawa. Naweza wafuata nisikize ama?
Ni sawa, mna tatizo.
Sawa. Picha, si tungoje.
Ndeni mmekonda mkakondeana. Kele mabawa.
Tungoje.
Ati sasa anaogoja huyu.
Kele mabawa.
Kanaona kama nguruwe.
Nguruwe nyanyako.
Pumbavu.
Tena.
Kijana.
Ndio babu.
Yule msichana yuko kipita hivi pale kwenye geti, utaweza kumpata. Nilimwacha pale akinywa soda.
Ako kwenye geta kinywa soda. Amvaje daktari?
Amevaa kinyasa.
Amvaa kinyasa.
Utaona msichana mmoja mweusi hivi na ana mtoto msichana.
Ana mtoto msichana.
Ndio.
Nikuelewa daktari. Nafanya hivyo venye umesema.
Sawa sawa.
Wacha mimi nipate kukimbia.
Usimwelezee anything, ogopa.
Amwambie daktari amemtuma amuite aje.
Oh, nimwambie daktari amenituma. Mko mshaongea naye tayari?
Tulikuwa tushaongea na yeye. Ni wewe ndio mwambie daktari ana mazungumzo na wewe, ameweza kukuita.
Yenyewe daktari anafanya kazi kweli kweli. Masi ulijiona wapi na daktari?
Tujalie mbali, kila amesaidia watu wengi. Mimi nakasaidia tu hiyo demu juu mwanamke kulia na mtoto anateseka, mimi nilionanga ingine ile ya Igili.
Lakini before mimi niende Masi kuchukua mwanamke. Hivi ndivyo venye wanawake wenyewe hukuwa.
Si wote.
Ah, juu
Kila nimehurumia mwanamke sana.
Sasa imagine mwanamke mwenzake afanye hivyo mwanamke mwenye ako na mtoto mdogo. Hiyo ni haki kweli? Alafu ndo ulikuwa niuliza kama nikaa niko single. Achana na mimi bana.
Nataka kuwa single kabisa, nataka kuwa gay.
Gay nini? Hapana, ni heri sana niwe single gay nini?
Sawa, mwende tu.
Wacha sasa mimi nikimbie mbio nipate kuchukua mwanamke, niseke daktari sana. Unaona? Daktari, nipatie dakika 2 hivi, wacha mimi nikimbie.
Sawa sawa.
Tutaongea sawa?
Sawa.
Ah, kwaherini.
Acha aende, tena achukue ule sijui jina yake ni nani. Wacha aendewe tujue shida yake ni gani. Maana nimesikia kumhurumia juu imagine bwanake amekuwa kwa chupa, demu anateseka na kulipa rent na watoi. Sijui vile anakaa, acha tumungoje tuone. Tumsaidie, kwa hapa tuko kusaidia by the way. Hatuko kuharibu, tuko hapa kwa ajili ya kusaidia. So guys, like, comment, subscribe. I love you so much. Let's wait for part 2. Hizo post hivyo refu mtachoka. Wacha tungoje demu afike. Asanteni. Then guys, javangu ya Top Care. So guys, mbai shamba Top Care. Top Care Lands Kenya iko hapa kwa ajili yenu. Shamba ni bei rahisi. Maji kuna shamba hadi ya 399, 399. Shamba ziko Juja, ziko Joska, ziko Mala. Shamba ni mingi sana. So if you want to buy your plot, nitafute, nipigie simu ama ni WhatsApp, nikupe namba ya ofisi. Wako very friendly. Utaongea nao, upeleke uende wapi? Ni field. Upeleke field, uone vile shamba iko, uchague penye unataka, uchague place. Na kuna maji ya bure, imagine. Shamba plus na maji plus na stima. We. So guys, buy shamba. I love you so much. Bye.
Naitwa Lucy.
Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi Mercy Junne ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Mercy, unakuja unasema ni Mercy amekuleta, tunakufanyia discount.
Wow. Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce. Yeah.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameanza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga ulifanya.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Mercy walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill hii hapa junction ya kwenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash,
Imagine. Na umefensiwa shamba.
wameanza yeah.
na mtu akikuja na cash,
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukikuja na ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah, installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa, unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Ah, guys, angalia, mnaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukwe sawa, ukwe na kwako.
Soma namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.